Bwana Yusuf Kagoma, mambo vipi?
Poa poa.
Karibu kwenye Random Questions. Maswali tu mchanganyiko mafupi mafupi. Tutazungumza vitu vingi kidogo hapa. Bana, cha kwanza kabisa, Yusuf Kagoma, nafasi yako ya kucheza kwenye eneo la kiungo, nani ambaye alikushauri kwamba unaweza kucheza kiungo mkabaji?
Hapana, hamna mtu ambaye alinishauri. Nafikiri ilitokea tu walimu wenyewe walikuwa wananipanga tangu wakati naanza kucheza. Mwanzo nilikuwa nacheza namba 8, lakini walimu wenyewe ndio walikuwa wanaenda wananibadilisha badilisha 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 hivyo.
Okay. Umecheza na Yusuf Dunia, umecheza na Kelvin Nashon Naftali kwa wakati fulani pale Geita Gold. Ni nani ambaye unahisi kwamba mlitengeneza partnership nzuri zaidi ambayo ilikuwa hata wewe uhitaji kutumia nguvu kubwa, ukijua tu fulani yupo unajua kazi yako itakuwa rahisi uwanjani?
Yote ilikuwa partnership nzuri. Lakini nafikiri ya Nashon kwa sababu nimecheza naye muda mrefu kidogo ilikuwa kwa nzuri
Okay. Hivi wewe unakasirika mwana?
sana.
Kitu gani huwa kinakuja?
Kitu chochote tu ambacho kinaweza kikatokea kwenye wakati wowote ambacho kinaweza kikawepo mimi sijakifurahia, haijalishi ni kitu gani, nakasirika.
Okay. Chakula gani unakula sana?
Ubwabwa,
Ubwabwa. Ubwabwa nani?
mboga yoyote nakula.
Okay. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu Yusuf Kagoma na unatamani wakifahamu.
Mpole
Ni mtu mpole.
sana.
Hivi hapa kambini nani ni rafiki yako sana?
Kijili.
Kijiri. Na kitu ambacho Kijiri akifanya wewe unakasirika ni kipi?
Hajawahi kunikasirisha. Anachelewa kweli, haendi na muda.
Okay. Mchezaji gani hapa ni mvivu zaidi kambini? Yaani wewe ukimwona tu wewe unasema huyu kweli huyu cha uvivu sana.
Hamza.
Hamza. Mchezaji smart zaidi?
Wote wako smart.
Okay.
Yeah.
Tangu umefika Simba, kitu gani ambacho ulipofika tu Simba ulikiona ni cha tofauti kabisa?
Vitu vingi, mazingira pia tofauti na klabu zingine ambazo labda nimewahi kucheza.
Ukiingia kwenye timu kwa mfano Simba, unategemea unawakuta wachezaji wengi wakubwa wenye uwezo mkubwa wapya pia. Mchezaji gani ambao ulipofika tu mazoezini siku ya kwanza Simba ukasema wuh, ili jamaa linajua sana, yani technician wa hatari?
Siku ya kwanza tuseme labda katika wapi ambao nilikuwa sijawahi kuwaona Mutale.
Mutale anajua sana.
Siku ya kwanza namuona kwa jamani hatari.
Hivi huwa kuna siku unatandika rafu mpaka unajisikia kwamba kweli hapa leo napiga mtama?
Kabisa.
Ni kitu gani ambacho watu wanapaswa kukifahamu ukiwa uwanjani ni lazima ukifanye? Yaani wewe kwenye fikra zako kila mechi lazima useme kwamba hiki lazima nikakifanye uwanjani.
Kukaba.
Kukaba. Oh, strength yako naiona kwenye kukaba zaidi.
Ya, lakini kukaba ni lazima. Unajua unapokuwepo hauna timu haina mpira lazima mkabe. Kwa hiyo na hamwezi mkaa na mpira wakati wote. Kuna wakati lazima mtakuwepo hamna mpira. Kwa hiyo kukaba ni lazima.
Okay.
Haikwepeki ya.
Mechi za Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho ulicheza kwenye kiwango kizuri pale Libya, lakini pia hapa nchini watu wengi wakawa na kuandika sana. Nafikiri ulikuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii.
Sifuatilii.
Ufuatilie mitandao? Kabisa.
Kabisa.
Kwa nini?
Basi lifestyle.
Okay.
Yeah.
Kuna namna mitandao inakudisappoint.
Siwezi jua kama inanidisappoint ama vipi kwa sababu sijawahi, yaani sifuatilii. Yeah.
Lakini kuna watu ambao walikuambia kwamba bwana, hapa leo umeperform kwa kiwango cha hatari zaidi, umetisha na nini na vitu vingine vya namna. Kwako ilikuwa ni motivation ya namna gani?
Kawaida tu. Kwa sababu kila siku tunapambana ili mtu ucheze vizuri. Kwa hiyo kucheza vizuri mtu akiona anatakiwa kusukuma zaidi ili waendelee kuzungumza.
Unapotakiwa na timu kubwa, haujawahi kuwa na hofu ya namba?
Kuhofia kucheza? Timu yoyote itakapokutaka lazima uhofie. Kwa sababu hauwezi kwenda kwenye timu kwa uko peke yako. Lazima muwepo wengi. Kwa hiyo haijalishi kama ni timu kubwa ama ni timu ya kawaida.
No. Oh.
Changamoto lazima ukutane nayo.
Okay. Cha mwisho nataka niambie mchezaji gani ambaye hapa asipokuwepo kambini wewe unajua haraka sana kwamba huyu hayupo, yani ni mtu wa story nyingi masiara.
Mutale.
Mutale. Mchezaji mwongo mwongo
Muongo. Kijili.
anayewahi sana kwenye msosi.
Alisali.
Alisali. Bwana, shukrani sana.
Hapo.